Wazo kwanza la kuupdate ndoa na kuja na event kama hii hapa, tumeona Amber Ruty imependeza na Davil imependeza. Nani alilitoa kwanza, ni Amber Ruty mwenyewe au ni Davil?
Ya, niweze kusema mme wangu, tuseme haya mambo ya pete imekuwa kama surprise kwangu, kwa sababu sikujua kama yatatokea mambo ya pete. Mimi nilichokuwa najua kwamba tuna update penzi letu linakuwa mpya, kwa hiyo nimekuja kuona surprise nyingine ya pete tena. Nashukuru kwa hilo, maana hilo wazo la pili ni mme wangu, wazo la kwanza tulikuwa wote tukisema tunafanya sherehe ya kuupdate penzi letu.
Sawa, gharama ambazo umezitumia Amber Ruty, yani kuanzia chini kiatu mpaka juu kwenye wigi pamoja na Davil ni kama kiasi gani hivi?
Tuweze kusema hii ni anahusika mme wangu.
Sawa, basi nimuulize Davil mwenyewe ni kama kiasi gani hivi ambacho umetumia kuanzia chini kupendeza mpaka juu?
Tukio letu kiujumla kuhusiana na mavazi, uongozi wetu ndo umehusika. Great Makeover, lakini japo walitugusia kidogo kuhusiana na gharama, lakini baadhi ya vitu vingi huwa vinapatikana ofisini kwetu, ila kwa wao walivyosema gharama kama 2,300,000 kitu kama hicho.
Sawa, na gharama ya pete tumeona umevalisha pete ya Amber Ruty hapa. Gharama ya pete ni kama kiasi gani?
Pete ni gharama tofauti, lakini nisingependa kushare na Watanzania, ila ni hela nyingi kiasi. Yeah.
Sawa, lakini pia Davil, watu huwa wanajiuliza sana kwamba kabla hamja update mlifunga ndoa, si ndio? Lakini kabla hapo mlikuwa mmetengana. Sababu mlifanya mtengane ilikuwa ni nini?
Kuna sintofahamu ilitokea kwenye mahusiano yetu. Unajua swala la mahusiano ni jambo fulani ambalo linahitaji umakini mkubwa sana. Kwa hiyo yawezekana umakini ulikosekana kwangu au kwa mwenza wangu, hivyo ikafanya penzi letu iliyoshagara bagara kidogo, lakini tunamshukuru Mungu, yeye aliendelea kusimamia kwenye tunachokifanya kwenye maisha yetu binafsi, kwa sababu yeye aliona nia ya kweli ya umoja wetu. Kwa hiyo yeye akatia baraka, tukaweza kurudiana, maisha mengine yakaendelea, pamoja na watu wetu wa karibu pia walikuwa wanapambania sana sisi tuweze kuwa pamoja kila siku. Hivyo basi tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi sisi tuko pamoja, lakini tulikuwa pamoja muda kidogo, ila tulikosa ile time ya kusema tufanye kitu gani tu kwa ajili ya kushare na watu wetu wa karibu, ndugu zetu, lakini pia hata watu wanaotufuatilia kila siku, kuwafahamisha kuwa sasa hivi tuko fresh, maisha mengine yanaendelea. Lakini mimi nikaona hiyo issue isiishie tu peke yake, nifanye jambo fulani kwa ajili ya kumsurprise mke wangu. Yeah.
Sawa, tuje kwa Amber Ruty mwenyewe. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Davil? Yaani kikiona hicho bwana da kinakumaliza kabisa.
Uungwana wake tu unanivutia. Davil ni mtu fulani mwanaume ambaye anajitambua sana. Yaani mimi nikitaka kitu anakuwa, japokuwa hata kuwa nacho kwa muda huo, atanipa imani, atanitia moyo, atanifaitia hicho kitu, nitafanikiwa. Kwa sababu na ukiangalia kitu kama hicho ni wanaume wachache sana ambaye hana kitu afu nani mke wao anaomba kitu fulani kumpa kauli nzuri, kwa sababu hana kitu, anampa tu kauli chafu. Lakini mume wangu ni muungwana sana. Yaani hiyo ndio sababu kubwa sana kumpenda mume wangu na kuvutiwa naye.
Sawa, lakini tumeona pia mbali na kuupdate penzi, kuupdate ndoa na nini, lakini mmetambulisha pia kazi yenu mpya, yani ngoma yenu mpya ambayo inaitwa Kiswaswadu. Wazo la kufanya ngoma ya Kiswaswadu, kwa sababu mmefanya collab, ilikuwa ni la Amber Ruty au ilikuwa ni la Davil, kwamba sasa hivi bwana tumerudi na penzi jipya, lakini pia tutoke na ngoma mpya?
Ya, hilo wazo la idea ya Kiswaswadu alitoa mume wangu. Tukakaa, akasema kuna nani, kwa nini tusifanye kazi inaitwa Kiswaswadu? Mimi nikasema hii Kiswaswadu itakuwaje? Akasema twende studio. Tukaenda studio, akaandika, nikavutiwa naye, nikaona idea kali sana. Na kweli nimefurahishwa sana na hiyo kazi ambayo inaitwa Kiswaswadu.
Sawa bwana, mimi nimepata bahati ya kuiona tease, yani ile video tu kidogo ya wimbo wenu wa Kiswaswadu, lakini ni video moja kali sana. Ni nani aliye direct na kiasi gani ambacho umetumia kama gharama za kufanya kudirect na kutengeneza video nzima mpaka ikakamilika?
Mimi nadhani masuala ya gharama au nini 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 si jambo ambalo itakuwa la busara sana kama tukiweza kushare hapa, lakini ifahamike tu kuwa kazi nzima ya Kiswaswadu ili ikamilike, tulikaa kama timu yetu Great Makeover pamoja na sisi wenyewe pamoja na producer Danza pamoja na director Simtani. Sisi kwa umoja wetu tulishirikiana na tuka Kufanikiwa kutimiza hii project. Kwa hiyo ni umoja wetu ndio umefanya jambo zima limetimia, lakini tukisema tuzungumzie kuhusu gharama, yawezekana mimi nisitaje gharama sahihi au mke wangu asitaje gharama sahihi, hata uongozi wetu pia usitaje gharama sahihi, lakini sisi sote kwa umoja wetu tumefanikisha hili na Mwenyezi Mungu kaweka wepesi.
Sawa, naomba nirudi tena kwa Amber Ruti. Kuna siku uliposti yani kama giza kwenye akaunti yako ya Instagram, alafu chini ukaweka caption ambayo inaelezea kwamba kuna watu kama wanakubania, watu kama wanakufanyia figisu figisu hivi, ile hali kwamba unapambana kufikisha mziki wako sehemu fulani. Unaweza kutuelezea kiufupi ni jambo gani ambalo lilitokea mpaka likafanya ukaweka picha kama hiyo na ukaandika caption kama hiyo?
Ya, mimi niliandika hivi kwa sababu unajua unapofanya kitu unahitaji ushirikiano na wenzako, lakini katika maisha siwezi kusema lazima mtu akusapoti wewe lazima, au mtu akupende kilazima. Kuna mmoja wapo wachache watakusapoti, watakupenda na wachache wanaweza wasikupende, wasikubaliane na hicho. Lakini kitu kinachonihuzunisha kikiwa kitu kibaya, yani unaona ni jumuiko wa watu wengi sana wanapenda kusapoti kitu kibaya kushinda kitu kizuri. Kwa hiyo ilinihuzunisha sana, kwa hiyo nikatafakari, nikaamua bora niandike vile.
Sawa, sasa una kipi cha kushare na watazamaji sasa hivi ambao wanakuangalia na umeachia kazi yako mpya? Jambo la mwisho kabisa la kuambia.
Ya, mimi naweza nikaambia kwamba ndugu zangu, mimi nawapenda sana zaidi ya sana. Naomba support yenu. Nimeachia kazi mimi na mume wangu, kazi yetu new inaitwa Kiswaswadu. Ukiingia kwenye channel yetu ya YouTube ukiandika Amber Ruti Kiswaswadu utaipata, utaiona, utashare na mimi sehemu gani nimezingua, utashare pale sehemu gani yani hivyo. Tunahitaji ushirikiano wenu, komenti zenu zinanifanya mimi niwe big thing ambaye najitambua, najua siku nyingine nibadilike vipi. Ya, asanteni sana.
Sawa, na neno la mwisho kwako David.
Kama ilivyo kawaida, sisi ni waungwana, siku zote huwa tunapenda kuwaomba sana ndugu zetu ambao mnatufuatilia kila siku, ambao mnatutazama kila siku. Tunaomba sapoti zenu tukiwa kama binadamu wa kawaida wa Tanzania wa hali ya chini ambao tunapambana. Tunaomba sana sapoti zenu ili tuweze kufanikisha mambo yetu kama ambavyo nyinyi mnafanikisha mambo yenu. Sapoti zenu ni kitu kikubwa sana. Tusapotieni kwenye masuala mema zaidi kuliko mabaya. Hivyo tu.
Ciao.